Promise, ahadi, kiaga cha Mwenyezi Mungu ni cha kweli. Viaga vya binadamu mara nyingine havina ukweli. Kiaga cha bosi, ahadi ya bosi, ahadi ya rafiki, ahadi ya mke, ahadi ya mume, mara nyingine haina ukweli. Lakini ahadi ya Allah haijawahi kudondoka kwa lolote. Lakini akthara nnasi la yaalamun, watu wengi hawajajua. Na Mwenyezi Mungu ana ahadi nyingi, wala hahitaji hata kukumbushwa. Ndio maana tukiomba dua tulizosomeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inna nad'uka kama amartana, nasi tunakuomba kama ulivyotuamrisha, fastajib lana kama wa'adtana, basi na wewe tujibu kama ulivyotuahidi. Tunakumbusha innaka la tukhliful mi'ad, kwa sababu wewe huendi kinyume na ahadi. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqaima ati sayyidina Muhammad alwasila walfadila wadarajata alaliyata alafiya wab'athuhu maqaman mahmuda lilladhi wa'adtahu innaka la tukhliful mi'ad. Baada ya adhana tutamwombea kiongozi wetu, shifa yetu Mtume Muhammad, utampeleka maqama mahamuda, chumba maalumu cha kusifika peponi, kwa sababu wewe huendi kinyume na ahadi. Kwa hiyo ahadi za Mwenyezi Mungu kwetu sisi mnazijua. Ahadi za Mungu ni nyingi kwetu, lakini tuchukue ahadi mbili: ahadi ya Iblis na ahadi ya Allah. Iblis, inna shaitana ya'idukum alfaqra walfakhsha. Ahadi ya Iblis, ahadi yake, kiaga chake, anakuhakikishieni umaskini na ufukara. Iblis anakuahidini mtapata matatizo. Hiyo ndo ahadi ya Iblis, lakini si kweli. Siende kusali, maisha yenyewe ndo hayo. Wenzio wale kina Sheikh Othman, unaona pale msikitini washapata wale, si ndo viongozi msikitini, zile sadaka ndo wanakula. Wewe na wewe unawapelekea, una hata akili na wewe unaona kweli utakuwa maskini, unakaangwa na mafuta yako. Usiende kuswali, usiende fi sabilillah. Una maisha gani wewe? Angalia wenzio kushapata, wewe umepaki msikitini hata baskeli. Angalia wamekuja na magari wenzio. Anakuahidini ahadi mbili, ya mwanzo ufukara, ukata; cha pili machafu. Kadri unavyozidi kuishiwa unawaza foneketi, uzinifu, maasi. Kadri unavyozidi kukosa, anakwambia tafuta laga, tafuta taska, ukinywa pombe inaondosha stress, vuta bange utakuwa sawa, tumie cocaine, madawa yote. Mimi sikuingia katika madawa ya kulevya, ni stress mwalimu, stress. Ahadi ya Ibilisi. Na hizi zote ni ahadi mbaya, na tumeingia kichwa kichwa. Alopata ukimwi ametekeleza ahadi ya Ibilisi. Alopata gonoria, kasende, UTI, ahadi za Ibilisi. Ahadi za Mungu leo ndo tutakazozitaka. Inna Allaha yaidukum almaghfira wa rahma. Mwenyezi Mungu anajua mtamkosea, lakini amekuahidini atakusameheni. Ameahidi atakusemeheni, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Lakini pia msamaha tu na rehma zake. Rehma ni neema. Mwenyezi Mungu anakuahidini maisha mazuri, na akatoa usulub asabil turqat, akatoa njia za kuendea maisha mazuri tokea siku inapoanza, tokea siku inapoanza. Na leo tutapeana alwasailu alghina, ghina nafs. Leo tutapeana siri ambazo hizo siri zinasema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, Penda wapate watu kile unachokipenda. Mi binafsi nasimama na asrar al-kubra hizo siri, hizo ndio siri. Maisha ni siri, hata hizi amali islamia zina siri. Ukishajua siri iko wapi, umetoboa. Mitume wengi wamepitisha maisha yao katika amali hizi. Hizi amali hazijawahi kumwacha mtu tupu kabisa. Amali ya mwanzo, wa minal layl fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulki alayka qawlan thaqila inna laka fin nahar sabahan tawila. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal ameumba mambo mawili mawili, mke na mume, moto na maji, mazuri na mabaya, na usiku na mchana. Motoni kuna giza, lakini kuna motoni kuna giza, kuna pahala kuna mwanga kidogo katika lile shimo la moto. Mwenyezi Mungu kale kamwanga akakaondosha ili watu wa motoni wabakie giza, akakatupa duniani. Ndio hiyo waja'alna an-nahara ma'asha, mpate taa ya kutafutia maisha. Bwana, fanya mambo haraka haraka kabla ya kuja kuchwa, basi tumalizane. Utanipa saa hizi, nitamaliza saa ngapi? Ndio kushakuchwa saa hizi, taa itazima, nitaondokaje saa hizi? Waja'alna an-nahara ma'asha, mchana suna ndo wa kutafuta maisha. Lakini peponi mashallah kuna nur, anwarun. Lakini sehemu ya peponi pembeni kuna kichaka cha giza kinachafua pepo. Kile kichaka Mwenyezi Mungu akakinyakua akakitoa, pepo ibakie nuru iliyotimia. Kile kichaka akakileta duniani. Waja'alna al-laila libasa. Kwa hiyo giza asilia yake peponi. Na ndio maana mambo makubwa makubwa yanafanyika usiku. Usiku una siri, unalala tu, hata mwanga ili afanikiwe hawangi mchana, anawanga. Unajua kwa nini mwanga anawanga usiku? Shamuona mwanga anawanga mchana? Sio masharti ya uchawi, mafanikio usiku una amani, usiku unawezesha. Hata usiku ukitembea kwa miguu, yatwi bika al-ardh, ile ardhi inakunjwa, safari ya usiku inakuwa fupi. Tulizeni si tuloenda kwa miguu sabili la usiku, ardhi inakunjwa. Nikwambie, Nabii Allah Yaqub kunia yake, jina lake la lakab anaitwa Israeli. Si unasikia Bani Israeli? Israeli ni huyo mzee Yaqub, ameitwa Israeli kwa sababu anapenda sana kwenda usiku. Shambani ataenda usiku, sokoni usiku. Na nchi zilizoendelea Dubai, Saudi Arabia, wanafanya kazi usiku. Na hata hapa kwetu nilimsikia Mheshimiwa Makonda siku hizo, nilihudhuria moja kati ya mikutano, basi nikasikia wafanyabiashara wanaomba waongezewe muda wa kufanya usiku mpaka saa 5 saa 6, ili kusudi nchi ili ichangamke tufanye kazi usiku.
Usiku una siri. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladhi, ametakasika Mola ambaye asra bi'abdihi lailan, alimpeleka mja wake Muhammad safari ya usiku. Hizi swala mnazoziona sala tano, hii zawadi ilipatikana usiku, si mchana. Kwa hiyo hii msione mnasali sali, ili jambo kubwa. Na baadhi wanasema hata nchi kama si kwetu, lakini utakuta pesa zikitoka nje zinaingizwa usiku. Na hata safari nyingi za ndege mara nyingi hufanyika usiku, na hata safari nyingi za meli kubwa kubwa zile zinafanyika usiku. Hata kwenda Pemba hapa mara nyingi safari zake ni za usiku, na mimi nishasafiri kwenda Pemba. Na mambo mengi. Qur'ani hii mnasoma, tumesalishwa mashallah, imekuja usiku. Inna anzalnahu fi lailatil qadr, lailatil qadri. Inna anzalnahu fi, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani fi, fa'u dharfiyya, lailatil qadr, kwenye usiku wa makadirio. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Alafu ili ujue thamani ya usiku, Allah anauza wama adraka ma lailatul qadr. Nini kimekujulisha wewe nini Lailatul Qadri? Kwanza unajua maana ya Lailatul Qadri, alafu anarudia Lailatul Qadr khairum min alfi shahr. Basi hiyo Lailatul Qadri, usiku huo ni bora kuliko miezi elfu, na miezi elfu ni miaka 86, ni miaka 82 na 3 na miezi 6. Hata usiku wa cheo ulipatikana. Na itoshe tu, Mwenyezi Mungu kila usiku anashuka mpaka, unajua Mwenyezi Mungu ndio bosi, sawa eh? Mnaonaje mpo kwenye kampuni mnafanya kazi afu mkasikia leo bosi anaingia? Kila ukifanya kazi, mimi nishafanya kazi sehemu nyingi, nishaenda kutengeneza gari sehemu. Cha mwanzo nikifika pale, bwana, kazi hii fanya kazi, nauliza bosi yuko wapi? Yuko ofisini kwake, lakini mpaka ukimaliza atakuwa ashakuja. Basi kila ukifanya ule, bosi anakuja saa ngapi? Akaambia we fanya tu, ukitaka kitu sema, anakuja. Sasa ushamaliza kazi, bwana, nishamaliza, nataka kuwa bosi anakuja. Au ukasikia bosi bwana kishakuja, ataondoka huyo, ana mambo mengi. Ambia ngoja basi nije nimtajie pesa zangu kabisa. Bosi akija unatingishika kidogo, bosi kaja. Sasa alotuajiri, mwajiri mkubwa, wallahu ajrun adhim. Alotufadhili, mfadhili mkubwa, wallahu dhul fadli alazim. Ambaye ametuneemesha, mun'imil kabir, alotuneemesha sana sisi, mun'imil awwal, mneemeshaji wa mwanzo kuliko waneemeshaji wote. Basi kila ikija theluthi ya mwisho ya usiku anakuja. Halafu sisi tuna vituko, yani bosi wetu Allah anakuja mpaka hapa duniani kila usiku, alafu wewe umelala, alafu unalalamika maisha magumu. Yanaachaje kwa magumu? Mchana haji, katika siku za dunia anakuja mara hii mara moja tu, siku ya Arafa peke yake. Angalia watu wanavyosongamana Maka timtim, kwa sababu wamuombe Allah. Kaja mchana bosi Allah, basi pale ataitwa majina mengi, kila mmoja na lake, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim, ya nani. Tabu yote hii ya nini? Kumbe kila siku yupo usiku. Ndio Imam Shafi anasema man talaba al-ula fasahalil layal, Anayetaka mambo mambo na ukubwa, si ndio siri zenyewe, atafute usiku. Usiku, ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila. Wewe mtume umejifunika blanketi hapo, sallu billail wannasu niyam, simama usiku, emsimama usiku. Na hakuna mtume ambaye hajasimama usiku. Kwa hiyo siri ya mwanzo, huu usiku giza lake asilia yake limetoka peponi. Kwa hiyo sasa hivi tupo sehemu ya makawanda ya peponi kwa baraka ya usiku. Na Mwenyezi Mungu haapii vitu vya mchezo mchezo. Kitu kikiapiwa ni kikubwa. Ameapia nyakati, ameapia siku, lakini na usiku. Walfajr walayalin ashr. Walfajr, ameapa na alfajr, walayalin, na masiku. Na hayo yametajwa, hajasema wa ayamin walayalin, kwa sababu pia heshima ya siku inahesabiwa usiku. Haya, mnaona sasa hapa imetajwa walfajri mapema, alafu hapo hapo walayalin ashr, na masiku 10 ya Dhulhijja yale matukufu, lakini yameanza kutajiwa usiku. Walayalin, layalin min Dhulhijja. Wadhuha, angalia maneno haya, wadhuha, na hapa kwa mchana bado hajatosheka, walaili idha saja, na usiku ukatajwa tena. Si mnaona? Yani hakuna ruhusa ya kuutaja wakati wowote bila usiku. Kisha wal asr ikatoka wakati wa jioni, kisha ikaja walaili idha yaghsha, walaili, na usiku ukapiwa. Mwenyezi Mungu, watu wa tafsiri wanasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur, huwa haapi ila na mambo matukufu. Kwa hiyo kadhalika lail, usiku ni mtukufu. Sasa usiku, ahadi za Mungu ni nyingi za kututoa sisi katika shida na dhiki. Miongoni mwa ahadi ya mwanzo katutuma Allah, anataka tusimame usiku, na akamwambia Mtume kwa niaba ya sisi, wa minal laili, tena hatusemi usiku mzima, na sehemu tu ndogo ya usiku, fatahajjad bihi nafilatan laka, jitahidi kazana ziada zako, achana na zile swala tano tulizokuamrisha, na wafil suna. Na Mtume akatutafsiria asema as-salatu llaili mathna mathna mathna, usipate tabu, sijui ni tahajudi, sijui ni swala za usiku ni rakaa mbili mbili mpaka utakavyoweza. Unaweza kuswali 1000 ya Allah, uwezi ni mbili ya Allah. Ila usiku unavyotakiwa usianze na spidi kubwa afu ukashuka, takiwa uanze na ndogo afu upande. Sasa usiku ule una sehemu tatu, una thuluthi kuu tatu. Thuluthi ya mwisho ndo bora, ndo Nabii Allah Daudi alikuwa akisimama sana, lakini thuluthi ya mwisho ndo mwenyewe bosi Rabbul Izza anashuka. Hapo tunaanza kuzungumzia 9 na madakika 10 kasoro. Ule ndo wakati wenyewe sasa mbingu inafunguliwa, mashetani wanakimbia, Allah anashuka anasema, ya ibadi kullukum ja'iun kullukum arun kullukum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa naghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum kullukum arun illa man kasaituhu fastaksuni aksikum kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum kullukum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa naghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Akishuka anasema nyote mna njaa, Labda nilompa chakula. Wengine mnaokuwa na njaa, mwenzio ana stoko ya chakula kwenye mafriji, we mda katonge, usipotoka njaa huli, mara nyingine unatoka upati chochote. Mimi ndo nishakuja, fastat'imuni, niombe chakula nikupe. Nyote nyinyi mmepotea, labda wachache nilowaongoa. Watoto wako hawataki dini, mke hataki dini, wewe unagombana na kusali. Sasa mimi nimekuja niombe uongofu, ahadikum, mimi ndo natoa uongofu, hatoi jini wala mwalimu wala mjomba wako ni shekhe, mimi tu. Kullukum arin, lakini mpo uchi, hata nguo hamna. Labda nilompa vivazi, niombeni nguo nikupeni. Nyie mnaniasi usiku na mchana, na mimi tu ndo nasamehe madhambi. Hasamehe mtume, hasamehe malaika, mimi fastaghfiruni. Usiogope kwamba ashatha aghbarta, umekuwa mchafu, umekuwa mudhnibun, mushribun, mzinzi, mlevi, ana satirun, ana kafiun. Ni mimi tu ndo nasamehe, nimeshashuka, nataka tu uniambie nisamehe, niambie tu, lakini husemi. Angalia Mwenyezi Mungu, wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum raghada wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wasanazidu almuhsinin. Kisha fabadala alladhina dhalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas sama bima kanu yafsukun. Bani Israili washapinga, basi hawataki kuomba msamaha. Qulu hittatun, basi hamtaki hata kusema ya Rabbi tusamehe, basi semeni tu lile neno msamaha, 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 hata kwa mchezo, ili nikusameheni. Je, ukikusudia ya Rabbi nisamehe, Mwenyezi Mungu ataka kusamehe tu. Sasa tunazungumzia kipengele cha mwanzo cha umasikini, kipengele cha mwanzo cha umasikini wetu. Kupitia jambo hili la umaskini, ndugu yangu Muislamu, kupitia jambo hili mashtakio yake ni usiku. Kipengele cha mwanzo kuipata ahadi ya Allah, wallahi wa billahi wa tallah, hakuna mtu sifa yake ni kusimama usiku alafu aukumbatie umaskini ili alipo. Ule usiku swali utakavyoweza, lakini ndani ya usiku ule kuna rakaa mbili usiziwache, salatul haja, sala ya maombi. Ukishafika pale kwenye ile sala ya maombi, raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha, raka ya pili unasoma suratul Kafiruna, kuonesha Mungu wako yupo unayemtegemea, lakum dinukum waliyadin. Raka ya pili baada ya suratul Fatiha unasoma suratul Ikhlas, qul huwallahu. Qul huwallahu ni sura iliyochukua nafasi ya tauhidi biakmali ndani ya Qur'an. Kisha unatoa zako salamu. Ukishatoa salamu unaomba maombi haya mara tatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba mara nyingi, ndo alikuwa akipenda dua hii: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kana an-nabiy yuhibbu an yujami'a min ad-du'a. Mtume alikuwa akipenda kuomba hichi, kuomba hichi, kuomba hichi. Kwa hiyo ukisema rabbana atina fid dunya hasanatan, hiyo tu hamza mbili hizo, fatha mbili, ile hasanatan. Maneno ya Kiarabu ni maneno kafia, yanatosha. Ukisema hasanatan, yani kila zuri ushaliomba. Sio kwamba nipe katika dunia zuri, yani kila linaloitwa zuri ushamaliza. Kwa hiyo pale ushaomba afya nzuri, Mtume alikuwa mtaalamu wa lugha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mara ya kwanza hiyo.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na hivi unavyoomba, nyanyua mikono mpaka weupe wa kwapa uonekane, ni alama ya uhitaji kwa Allah. Afu mikono yako miguu yako umekaa kile kikazi cha kuhitaji. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hivi kweli saa 10 za usiku, 9 za usiku, na taa umepunguza kupata khushu, kagiza kale, unanyanyua mikono, la yaraka, hakuna anayekuona, peke yako, faridan wahidan, unamlilia Mwenyezi Mungu akuondoshe katika dhiki ya umaskini. Nyie hamuoni kama umaskini ni sehemu ya adhabu au hamuoni? Nyie hamuoni watu wanafyatuka akili yao kwa sababu ya kukosa? Hivi kuna adhabu kama pale mtoto wako anashindwa kwenda shule, hujui cha kufanya? Hivi kuna adhabu kama pale mtu mzima mzima, we mzee, unafokewa kwa sababu ya kodi ya nyumba? Hivi kuna adhabu kama ile kuambiwa leo unahama, toa vitu vyako, na wengine wanatoa. Nani anafurahiaga? Shehe, nimefukuzwa. Idhlali, mpaka watoto wanakosa amani nyumbani. Hamuoni kwamba hii ni adhabu? Mzee mzima ulipofikia unakanyagana na watu kugombania daladala bombomu, mpaka presha inakupanda, kwa sababu na si kwamba una haja ya kupanda, usipopanda ndo njaa yako, kwa sababu ugali wako uko mjini. Nyie hamuoni hii ni adhabu ya hali ya juu? Alokuambia maisha ya Waislamu yanaenda hivyo nani? Alokuambia masahaba wamepitisha ufukara huo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, Sheikh, ukiacha na wale waliokufa jumla 11. Kila mke alikuwa na nyumba yake na watoto wake na akiziweza familia zake. Hakuna maisha kwamba mtume alikuwa maskini, hiyo habari hakuna. Kwanza hiyo, achana na hiyo habari. Tajiri wa mwanzo katika dunia Nabii Suleimani, hakuna alompiku, hakuna hiyo habari. Allah anatangaza anna wa'da Allahi haqqu, ahadi ya Mungu ni kweli. Ipi? Umaskini. Mungu hajaahidi umaskini, kaahidi Iblis. Na lazima muwe na tabia ya kuuchukia umaskini. So Allah nasema hakuna hata sehemu moja Allah katangaza waumini watapata umaskini. Waman a'rada an dhikri fa innahu ma'ishatan dhanka, ila amesema atakayepuuza dini atakuwa na maisha ya dhiki, lakini akasema atakayefanya amali njema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Lakini akasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum, alafu lima yuhyikum, mwitikieni Allah na mtume akikuiteni mpate maisha mazuri. Lakini akasema qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini. Alfalah, si mnajua kufanikiwa? Aya, wewe hapo nikikwambia umefanikiwa, umefanikiwa nini? Waumini wanatajwa hapa, sio huko. Kad aflaha wamefanikiwa. Lakini si hivi tu, mitume alikuwa akiwaambia watu kulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa mfanikiwe. Wewe si ushaisema ukishafanikiwa? Lakini sio hivyo tu, adhana si itaadhiniwa, hayya ala sala, kisha hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njoeni kwenye mafanikio msikitini. Ushayapata nafasi ya kusema Muislamu mateso mateso dhiki, tutastareheka peponi. Wapi sehemu hiyo? Hebu nitajie nione hiyo sehemu. Hakuna hizo habari hizi. Habari inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Aya hii maana yake inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumuogopa. Mwache Mungu, tumpigie mfano Bakhresa. Bakhresa yuko pamoja na Othman Maiko, ndio Othman Maiko atembee kwa mguu na yupo Bakhresa. Hebu fikiria akilini, inaingia akilini hali hiyo? Tuache mambo kama haya. Ufalme hajawapa makafiri hata siku moja. Lakini labda nimalizie maelezo.
La tahinu wala tahzanu antum a'launa in kuntum mu'minin. Yeye ndo kasema la tahinu, msiwe wanyonge wanyonge, wala tahzan, msihuzunike, antumul a'laun, nyie ni watu wa juu. Mpo juu kweli? Mpo juu kweli? Kwa sababu ashasema kumwambia Nabii Adam kwa niaba ya sisi, qulna ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudai fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nitakuleteni dini, atakayeshikamana na hiyo dini hatakuwa na hofu hofu, hatakuwa na huzuni, hatakuwa na dhiki wala shida. Sasa basi, ule usiku umejificha, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ukiomba mara tatu unasujudu tena. Ukisha sujudu, kwa sababu mwanzo ulitoa salamu, ukisujudu pale unaanza kuomba dua. Dua ya mwanzo ile iliyotingisha milima, ile iliyoteremsha malaika. Hii dua hii iliombwa sehemu moja nzito, aliiomba Mtume sallallahu alaihi wasallama, aliiomba wakati yuko Taif, amepigwa, yuko taaban, akaomba dua, la ilaha illa huwa alhalimul karim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshil karim, walhamdulillahi rabbil alamin, asaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal azimata min kulli bir wassalamata min kulli ithm. Allahumma la tada' lana dhanban fi maqami hadha illa ghafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa qadayta wala mamsuhan illa afaita wala mashuran illa fafakta sihrahu wa abtalta wala waladan illa rabbaitahu wanshatahu waslahta wala kadha kadha kadha. Hii dua, Allahumma ashku ilaika bidhafu quwwati, alivyosema nashtakia udhaifu wa nguvu zangu. Mwenyezi Mungu akateremsha malaika wakamwambia Muhammad, sema maneno mazito haya, tufanye nini? Tuue watu? Hii dua unaipiga kwenye sijida, na Mtume anasema sehemu ambayo mja yupo karibu na Mungu fahuwa sajidun. Sehemu ya sijida ni nzito, hata sala sehemu yenye sharafa kuliko yote sijida. Sahaba mmoja anakuja ana madeni mengi, Mtume akamfundisha dua hii, iombe pale: Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika minal faqri wal kufr wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri rijal. Iombe pale, kisha muombe Mungu maneno haya, sema hivi: Allahumma inni ad'uka kama amartani, ewe Mola nakuomba kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, nijibu kama ulivyoniahidi mja wako, innaka la tukhlifu almi'ad, huendi kinyume na promisi zako. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa kwako hawatarajii kujibiwa dua haraka haraka ila wacha Mungu na manabii peke yao, faman dha alladhi yarhamu almujrimu, mimi mtenda madhambi Mungu wangu nani sasa? Atadharau ilaik ya Rabbi, ndo usiku nimejisogeza kwako. Fala taruddanni khaibin, fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu ya Karima. Umesema tukuombe, fungua milango ya mbingu, maombi yanakuja, wala simuombi Ibilisi kwa sababu ni adui yako. Na kuomba wewe Mola wanyonge na wadhaifu kama mimi, usiponijibu nioneshe nikamwombe nani? Ya Rabbi, hali zangu Jitahidi kuongea maneno ya hisia na machozi ya kutoke. Haya nilokuwa nayo, umaskini nilokuwa nao, madeni nilokuwa nayo, shida nilizokuwa nazo, wallahi wazazi wangu wangekuwa wanaweza wangenisaidia, lakini we una huruma kuliko wazazi wangu, unashindwaje kusimama na mimi? Napata tabu ya madeni na njaa, utafikiri naishi kwa kukuasi wewe, kumbe najinyenyekeza kwako. Ya Rabbi, ya Rabbi nifungulie. Ya Rabbi, mimi nakuambia, wala sisemi uniingize peponi, mimi sina daraja la kukuomba hayo, ila nakuambia mimi moto wa jahannama siuwezi. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni. Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu ukithibitisha hapa nishajibiwa. Kuna mazingira ukijiwa, wallahi nishapata. Mwambie Allah, ya Rabbi, wallahi kwa mfano wewe ungekuwa una watoto ningekwambia niweke sehemu ya wanao, lakini wewe lam yalid wala yulad, huzai wala huzaliwi wala huna mfano, ila nakuambia wanaokuomba ni wengi, miongoni mwao ni mimi. Wana lugha nzuri nzuri nyingi, mimi ninachokijua ni hiki. Ya Rabbi, nsinyanyuke hapa, madeni yangu niondoshee. Asokuwa na mume mpe mume, asokuwa na mke mpe mke, wenye magomvi waondoshe, nipe nyumba, nipe usafiri, nipe kadha, nipe afya. Muombe Mungu. Kisha ukitoka kwenye ile sijida yako hujamaliza, na pale uhakikishe ulie, maana kulia ni kama chumvi ya dua. Mwenyezi Mungu anatafuta machozi yanayomhusu yeye, na chozi likidondoka lina thamani kwa Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu anaangalia kuna machozi yamedondoka, wanaliliana mapenzi, mwingine kapigwa, mwingine analalamika, kalialia. Kuna Mungu haangalii machozi hayo, lakini popote linapodondoka chozi namlilia Allah, ili chozi halitupi. Wewe mwenyewe akija mtu kwako kuomba mpaka akalia, basi ndo story mtaa mzima, wallahi kuna watu wana shida, kalia yule mzee bwana, utampa kama unacho. Basi ndugu yangu usilie, machozi ni kalia, kalia, unapata rahma. Vipi Allah ambaye kulia kwako anakuona mpaka ndani. Sasa tutakimbilia wapi? Mashariki kuna sehemu unaona kumebana, mambo yamezidi kuharibika. Fafiru ila Allah, Allah anakuiteni usiku huo, wewe umekuja kutangaza tukuombe. Tizama kuna wengine wako baa wanalewa, tizama wengine wamelala vitandani mwao, mimi nimeacha kitanda na ninacho, nimekuja kukulilia ya Allah, usinirudishe mikono mitupu nikavunjika imani. Na we si tabia yako kutokumpa mtu, niombeje ili unipe? Mimi ndo nishaomba, sina ninachokijua kama hichi, ndo hichi hichi ya Rabbi. Kisha baada ya pale unanyanyua kichwa chako katika msalla, unatoka nje, unaitizama mbingu, unaanza kuomba tena, unalia kisawasawa pale, lia kweli kweli, Mungu nipe, ya Rabbi nisaidie, omba kila kheri. Hilo la kwanza. La pili, man qaraa Yasin, ahadi ya pili, atakayesoma suratu Yasin mwanzo wa mchana, hakujapambazuka ukaisoma suratu Yasin, basi tabu zote za mchana zimeondoka. Hiyo ya pili. Ya tatu, usikubali ukiamka jua likutangulie unapata nuksi. Ni marufuku mchana ukaanza kukutangulia Muislamu. Muislamu dunia kabla haijaamka atakiwa aiwahi, bimaana alfajiri lazima. Mtu ambaye analala mpaka jua limechomoza kadra rumhin, huyu kufanikiwa ngumu sana kwake. Viongozi wengi wa kiserikali wanaamka mapema very early. Firauni mpaka akafanikiwa sana alikuwa akiamka mapema, mpaka Hamana mshauri wake akamwambia, wewe vipi bwana, Musa anadamka na wewe unadamka. Ambia sasa nitafanyaje ikishafika 11 mimi sina usingizi? Ambia chelewa kulala. Ukichelewa kulala tu wewe utachelewa kuamka. Fungua TikTok uangalie, ingia WhatsApp mpaka saa 6 za usiku. Leo kuna mpira Arsenal na Manchester, Utachelewa kulala tu. Si mnaona mlivyotaimiwa? Hiyo yote ni ahadi ya Ibilisi. TikTok ahadi ya Ibilisi, mawasapu ahadi ya Ibilisi, mipira ahadi ya Ibilisi, vilabu vya ajabu ahadi za Ibilisi. Mnachelewa kulala. Yaani ukumbuki baada ya Isha lini nililala. Unalala saa 6, saa 7, saa 8. Shekhe, nilitaka nikupigie, ami silali mapema, we nipigie muda wote. Unaamka saa 2, jua hilo, utatoa wapi maisha? Almuslimu muna ala shuruti, Waislamu wana mambo yao bwana. Udkhul fi silmi kafa, ingia katika Uislamu mzima mzima ndo utafanikiwa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan. Kwa hiyo nuksi ya mwanzo, kuna mambo yanatia nuksi, kutanguliwa na jua. Kwa hiyo fikiri Mtume kaeka haya mambo hayana maana. Alfajiri kuna adhana mbili, ya mwanzo inasema hayya ala sala, hayya ala fala, kikaongezwa kifungu as-salatu khairun minan naum. Wewe unasema naumu khairun minas sala. Acha kulala, usingizi utakupoteza. Wewe unalala tu, mzee fulani hajaniona kama sijaamka alfajiri, jua hilo limekucha saa 2, alafu unajivuta, nimelala mchovu kweli. Utaendelea kuwa mchovu brother. Muislamu hata akiamka alfajiri haruhusiwi kulala kwanza mpaka jua lichomoze. Haruhusiwi kulala. Kulala wakati wa alasiri na kulala wakati baada ya sala alfajiri, hilo janga kama hamjui. Sasa hapa, man salla salatu alfajri ma'a aljamaa fahuwa fi dhimmatin. Ahadi nyingine, ukisali sala ya alfajiri kwa jamaa, kutwa nzima wewe una ulinzi, una security, hutoguswa na bomu, hutoguswa na bastola, hutoguswa na mwizi, hutoibiwa. Mnaibiwa na vibaka kwa daladala kwa sababu hujaswali asubuhi kwa jamaa. Una waste. Muislamu alokuambia Muislamu mali yake inaibiwa nani? Hata ukimwona mtu msikitini, washaniibia viatu, hujaswali asubuhi kwa jamaa. Yaani ndio hivyo hivyo. Yaani ukipigwa tu viatu msikitini, hujaswali kwa jamaa asubuhi. Wewe huyo mwizi kaja msikitini, kuna watu wangapi? Kaona vyako tu. Wallahi una lako. Una nuksi zako umeamka nazo. Watu wamelamba viatu, watamwachia nani? Watu wameondoka na viatu. Mtu mmoja anasali msikitini, si hajasali asubuhi, kashika viatu vyake na kifuko kaviweka pale, kavilinda. Baadaye anatoa salamu, salamu alaikum warahmatullah. Kutoa salamu ya pili watu washaondoka navyo hapo hapo tu. Sala ya asubuhi umeiacha. Sasa ukishasali sala ya asubuhi unasubiri ahadi nyingine. Ahadi nyingine hapo hapo kuna rakaa 2 mpaka 4 za ishraq, ukipenda ziite dhuha. Ukisali rakaa 2 za ishraq kuna nyongeza ya riziki pale. Narudia tena, wewe umepangiwa utatumia bilioni 1 duniani uondoke, nauli cha mtu. Sasa ongeza, inawezekana bilioni 1 haitoshelezi vizuri, basi zile rakaa 2 za ishraqi zile zinaongezea mzigo. Kwa hiyo kusema kutanua riziki yapo, mambo yanayoongeza riziki ndo hayo. Wewe unaona bwana, mbona nahangaika sana, sipati kazi. Utapataje? Umri wako bado mrefu, afu una kingi, mzigo mwingi una. Kwa hiyo Mungu afungui, kuna zibwa zibwa kwamba sasa tukikupa haraka haraka si utaishi na njaa tu wewe. Sasa riziki yako ndogo tutafanyaje? Sasa ili upate upate upate. Si unajua Mwenyezi Mungu, wallahi si tunamchelea Mungu vibaya. Allah akitaka kukupa hakuandikii barua. Niulizeni mimi, sipendi kutoa mfano huu lakini nitakwambieni. Zamani nilikuwa fighter wa nguvu lakini hamna kitu. Na sasa hivi hata sijui kwa nini napata hela, sijui hiyo sababu. Si ushanielewa? Lakini ninachokumbuka, huu na mwaka wa 10 na unaelekea 20 niko msikitini nafanya hizi darasa. Ninachokumbuka mtu wa tablighi mzuri, mtu wa mihanga mzuri. Ninachokumbuka mimi kila siku akili yangu mashine napambana vipi nitakaa mbali na maasi na kumridhisha Allah. Fattaqullaha fa inna taqwa milakul hasanat. Takwa inatoa, yani tenda ya fasta ucha Mungu tu.
Acha shortcut. Ukisema njia kuu foleni, utachelewa, utachelewa zaidi, ufiki mbali. Misikiti hii tumeitwa na Mungu, hayya ala alfala. Sisi si vijana, mimi si kijana tu. Basi nilianza mimi, nilitoka Ilala, nilikuwa naishi Ilala, nikatoka Ilala nikaja kuishi Markazi kwa hamu tu ya ile kazi ya dawa. Alafu nilikuwa fundi gereji, nimekimbia kule gereji, nimekuja kujipiga msikitini. Watu da, fundi nuksi, yani dogo fundi mzuri, kaenda kawa mjaidina. Mjaidina. Tena anafuga majini sasa hivi. Tuliona kwamba tunachoitiwa na Allah hakina upinzani. Wallahi. Mimi nikija hapa msikitini, nimetokea Buguruni hivyo, utaniangalia kwa wasiwasi, lakini najua nikija nikitoa darsa moja nimekuja kutengeneza ugali. Naamini hivyo. Tena ugali wa aina mbili, wa duniani na wa akhera. Na Allah ananipa. Allah ananipa. Nimetoka magharibi, lazima niende. Wallahi kuna binti mmoja nilikuwa nikiagana naye kwa uzuri tu. Nikamwambia bwana, tuna mengi ya kuongea, na nilikuwa na hamu ya kuzungumza naye ofisini kwangu. Nikamwambia ngoja nina kibarua changu kwa Allah. Ngoja nikatengeneze maisha nikamridhishe Allah. Sasa mimi na wewe mwenzangu, swala za kudonyoa donyoa tutafika kweli? Yaani kuna sala yako spesheli. Isha kwa sababu unarudi nyumbani, alfajiri kwa sababu umeamka, dhuhuri na alasiri na magharibi upo kibaruani, hizi haziswali wagizi mpaka Jumamosi uendi kazini, mpaka Jumapili tutafika. Man hafadha ala salawati alkhams akramaha Allahu bi khamsin khisal, anayesali sala tano ana zawadi tano. Ya mwanzo Mtume anasema yarfau anhu dhaiqa alaishi, ataondolewa maisha magumu. Muislamu bwana, nikwambieni, Waislamu wa zamani hawakuwa na madeni hata la shilingi. Waislamu wa leo kila mmoja anamshinda mwenzie bonge la mideni, na hayo madeni uliokuwa nayo wala hata hujajenga hata chumba kimoja, tumbo tu, mpaka njia unabadilisha. Da, shehe nadaiwa hatari, mpaka unaitwa tapeli, we lipa hela yangu, mpaka unawabloki watu. Maisha gani haya ya dhiki? Kwa hiyo jambo ninalolisema, kumtumaini Mungu, imani inaokoa, imani inaponya. Na bahati nzuri imani yetu sio kama ya wenzetu ya Kikristo ya matamanio, imani ya kweli ambayo mitume wote na kuhakikishia hawajawahi kuhubiri imani tofauti na Uislamu. Mtume wa mwanzo mpaka wa mwisho, yani wamepiga kelele kina Nuhu, hii dini ndo waliokuwa wakiisemea mitume wote. Wallahi naapa, na kama mimi nadanganya nife leo leo, hakuna mtume amehubiri imani zaidi ya Uislamu, hakuna. Mengine matamanio ya nafsi tu, hakuna. Inna dina inda Allahi lislam. Kwa hiyo unashika dhahabu, si tuna neema ya sawasawa, lakini hatuneemeki, hatuneemeki. Kwa hiyo jambo hili la umuhimu zaidi, rakaa mbili hizi uongeze riziki. Mambo mengine tupateni adhana, nikupeni siri ya nyiradi sasa.